Na mtazamaji, familia moja kutoka kijiji cha Masese kaunti ya Bomet inalilia haki baada ya kijana wao kuripotiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi.
Victor Kipng'eno Mutai mwenye umri wa miaka 19 anadaiwa kupigwa risasi Jumanne wiki iliyopita wakati wa msako dhidi ya pombe katika soko hilo la Masese.
Na Aron Kipkoech anaarifu zaidi kutoka Bomet.
Ni kilio cha uchungu wa kumpoteza mwana, familia ya Victor Mutai ikiomboleza baada ya ndoto za jamaa yao kukatizwa ghafla Jumanne wiki iliyopita. Mutai alipigwa risasi kichwani wakati wa msako wa polisi katika soko la Masese, ambapo walikuwa wakikamata waliokuwa wakicheza kamari pamoja na msako dhidi ya pombe.
Sasa nikatuma kijana aende alete askari. Askari kijana kufika, kumbe huyo askari ulikuwa hajaenda. Hiyo kijana vile alifika akakuta askari moja, akamwambia simama kijana. Alipomwambia simama, hiyo kijana akakimbia.
Sasa nikaenda mpaka huko, nikasikia watu anapiga nduru. Kuna kijana imepigwa risasi. Sikujua ni brother yangu.
Kulingana na uchunguzi wa maiti, Mutai alifariki kutokana na majeraha ya risasi kichwani. Licha ya kuandikisha ripoti na idara ya ujasusi pamoja na maafisa kutoka Tume Huru ya Huduma za Polisi ya IPOA, familia hii sasa inataka uchunguzi kuharakishwa.
Kwa unyenyekevu, asasi zote za kiusalama nchini Kenya zote sije sihusike na tuangalilia ya mambo. Human rights waje watuangalilia ya mambo. Imekuwa ni uchungu. Mtu ambaye alimaliza shule last year hata hajaenda college, tulikuwa tumepangia pesa aende last year, this year college, ameuawa ghafla.
Watu wengine wawili waliojeruhiwa wakati wa msako huo wanauguza majeraha ya risasi hospitalini. Ni katika mtaa huu ambapo inasemekana kuwa baadhi ya afisa wa polisi ambao walikuwa wamevaa sare za kawaida walishambulia wakazi na kuwajeruhi wengine na kupoteza maisha ya Victor Kipng'eno. Sasa familia ambazo zimeathirika zinaomba serikali iweze kuchukua hatua ili wapate haki. Aron Kipkoech, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Bomet.